Ndugu yangu Babu akishaongea saa zingine sipendangi kwa sababu ni mkubwa wangu na tena najua yeye ndio zingine atakuwa gavana wangu hiyo miaka, hata gavana yenyu hiyo miaka inakuja, na mambo kubwa sana Kenya. Ile tunaweza sema ya kwamba ile niliona president akisema jana kama ako juu ya gari. In fact ningeomba Wakenya sasa, amekaa juu ya gari sana, sasa mtafutie juu, akae juu ya lori, kwa sababu ameongea sana juu ya gari. Na hii mambo pia niliona ya kwamba sasa Kenyans, Kenyatta alifundisha Mount Kenya kujitafutia pesa na chakula. The same na Mwai Kibaki akafundisha watu wa Central kutafuta pesa hao wenyewe na kujibaia chakula. The same na Uhuru pia alikuwa akiweka mkutano Sagana, alikuwa anawawekea kitu kwa mfuko yao waende wabaie yao mchele na nyama. Lakini sasa hii Ruto na Gachagua wameonyesha ya kwamba watu wa Central wanafaa sasa walishwe kama kuku ya gredi. Ni kitu ya aibu sana. Alafu kitu fani anasema ya kama kujua gari ya kwamba ata make sure amerudisha Raila Odinga Bondo. Juzi hii weekend yote Raila Odinga alikuwa Bondo. Sasa sijui iko Bondo ingine anataka kumpeleka kuliko yenye alikuwa hii weekend. Mimi naambia President Ruto ya kwamba Moi alikuwa hapo. Iko kitu ndugu yangu Babu aliniambia some one year ago kwa simu ya kwamba power iko siku itaisha. Moi alikuwa powerful na alikufa na akaacha. Kibaki alikuwa powerful na akakufa na akaacha. So iko vitu inafaa reason ya kwamba unajua ya kwamba utakuja uiwache. Mambo ingine ya kwamba hakuna mtu alikuwa powerful kuliko Gideon Moi. Unaweza fanya vile nini kuliko Moi. Iko vitu unaweza fanya, lakini kesho i affect kijana yako Nick, i affect tribe yako, ya kwamba watu waseme vile uliongoza. Leo hata Gideon Moi iko vitu zingine yeye hakufanya, ilifanywa na watu wengine kwa nini ya baba yake, lakini leo hakuna mtu anaamini Gideon Moi kukuwa president Kenya hii. So mimi nasema ya kwamba Ruto lazima ujue Kenya hii usiongozwe na hiyo mentality ya kina Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro na hiyo mentality ambayo mmeweka eti kumi kumi. My friend, huyu jamaa amesimama kando yangu, sidhani kama mtamchezea. Na yeye najua ya kwamba Kenya itakuwa nyuma yake, yeye atakuwa mbele ya Kenya. Unajua mmechukua advantage ya baba kwa sababu baba anasemanga Kenya ni kubwa kuliko yeye. Tulisema ya kwamba baba angewacha Kenya tu kama hata kama ni wiki moja, akuwe mbele Kenya imfuate. But all in all, President Ruto lazima ujue Kenya sio yako peke yako, Kenya ni ya Wakenya, na ile ya maana munge discuss huko Sagana, hamunge discuss Uhuru, hamunge discuss Raila, munge discuss maisha ambayo imelemea Wakenya, Wakenya wanakufa njaa. Na mimi nauliza wale hawana state lodge, mali watu kwenda kukula, watu kama Migori huko Kilifi ambaye hakuna State House, watakulia wapi? Mimi ile kitu Gachagua alisema jana ya kwamba river inaitwa River Chania, eti Ruto alivuka River Chania, sasa ni kiongozi ya Kenya. Hiyo River Chania mungeweka Wakenya wavuke, ndio bei ya unge rudi chini, si eti mtu mwingine avuke peke yake kuwa kiongozi ya Kenya. But all in all, bado tutasoldier on na bado tutasimama na Wakenya, na Baba Raila Odinga hana haja ya handshake na hajawahi ongea mambo ya handshake. Baba amependa hii nchi, that's why amesema wakae chini waongee ile issues ambayo ina affect Wakenya, si mambo ya ofisi yake. Asante na Mungu awabariki.
Niko na swali. Mheshimiwa, I've seen the